Kumuona na kumkumbusha juu ya utekelezaji wa hoja tatu hizo baada ya kifo cha Maalim Seif kwamba tumpe muda mpaka awe makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kwa sababu sekretarieti ya CCM iliyokuwepo ilikuwa haimsaidii wala haimuungi mkono? Tano, je, anaweza kutoka hadharani na kusema kwamba sio yeye aliyeleta salamu kupitia makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman za kuomba radhi baada ya uteuzi wa Thabit Darus Faina kwa mkurugenzi wa uchaguzi na kuahidi kuwa atamuondoa? Sita, Mbeto anazungumzia katiba na sheria na kila siku imekuwa ndio visingizio vyao, lakini sisi tunamtaka atuambie ni katiba ipi na sheria ipi inayosema kura zisihesabiwe na atangazwe mshindi bila ya kuhesabu kura kama ilivyotokea kwenye uchaguzi au tuseme uchafuzi wa mwaka 2020.